Mheshimiwa Maria Kangoye.
Viongozi wa dini wanaheshimika sana, wanahimiza utulivu na amani na kuliombea taifa letu. Je, ni lini serikali itatoa umuhimu kwa viongozi wakuu wa dini kupewa hadhi ya kupitia sehemu ya viongozi wenye heshima VIPs katika viwanja vya ndege na sehemu ambazo kuna huduma kama hizo? Swali hilo linaelekezwa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki na linajibiwa na Naibu Waziri wa Mambo ya Nje Mheshimiwa Dr. Susan Kolimba.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ruhusa yako na kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Maria Ndila Kangoye, mbunge wa viti maalum lenye vipengele A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, matumizi ya kumbi za watu mashuhuri yani VIP lounge hasa katika viwanja vya ndege nchini huratibiwa na Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Utaratibu ni kuwa kiongozi wa dini au mtu yoyote anayestahili kutumia sehemu hizo hujaza fomu za kuomba kutumia, na wizara yangu imekuwa ikitoa vibali vya matumizi ya sehemu hizo pindi itokeapo maombi hayo, ikiwa pamoja na viongozi wakuu wa dini. Mheshimiwa Mwenyekiti, utoaji wa hati na nyaraka za kusafiria za aina zote hufanywa kwa kufuata sheria namba 20 ya mwaka 2002 ya hati na nyaraka za kusafiria ijulikanayo kama Passport and Travel Document Act number 20 of 2002. Aidha, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa kifungu cha 5 sehemu ya kwanza cha sheria hiyo, mkurugenzi wa uhamiaji ndio mwenye mamlaka ya kutoa hati zote za kusafiria. Hata hivyo, kifungu cha 5 sehemu ya pili a kinamruhusu mkurugenzi wa idara ya uhamiaji kumpa uwezo, yani ana delegate, kwa katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kuelekeza utoaji wa pasi za kusafiria za kidiplomasia, yani power to authorize grant of diplomatic passport. Mheshimiwa Mwenyekiti, kifungu cha 10 sehemu ya 3 cha sheria tajwa kinaelekeza kuwa wanaostahili kupewa hati za kidiplomasia wanapatikana katika jedwali namba 3 katika kifungu DDD, ambapo mkurugenzi wa uhamiaji amepewa mamlaka ya kutoa pasi ya kidiplomasia kwa viongozi wakuu wa taasisi za kidini hapa nchini kwa kadiri anavyoona inafaa. Hivyo viongozi wakuu wa dini wamekuwa wakipewa pasi za kusafiria za kidiplomasia kulingana na kipengele hicho hapo juu na kwa namna ambavyo mamlaka inayosimamia inavyoelekeza katika sheria husika. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitumie fursa hii kulieleza bunge lako tukufu kuwa pasi ya kidiplomasia na nyaraka maalumu inayomwezesha kumhusika kufanya ni pasi inayomwezesha mhusika kufanya kazi zake hasa za kidiplomasia. Aidha, wizara yangu kwa kushirikiana na mamlaka zingine husika zinapitia upya sheria hii ya pasi na nyaraka za kusafiria kwa lengo la kuifanyia marekebisho kwa kuangalia pia uzoefu wa nchi zingine juu ya namna nyaraka hii muhimu. Pindi zoezi hili litakapokamilika, mapendekezo ya marekebisho hayo yatawasilishwa katika bunge lako tukufu kwa ajili ya kuridhiwa.
Mheshimiwa Hawa Mchafu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Naibu Waziri, katika majibu yako ya msingi umezungumzia juu ya kuleta sheria hii kufanyiwa marekebisho kwa kuzingatia uzoefu wa nchi nyingine juu ya nyara hii muhimu. Swali langu ni kwamba je, ni lini sheria hii italetwa hapa bungeni ili iweze kufanyiwa marekebisho? Lakini swali la pili, je, serikali inachukua hatua gani ya kuwanyang'anya diplomatic passport watu ambao hawana tena sifa ya kuwa nazo diplomatic passport? Asante.
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nijibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Swali la kwamba ni lini sheria hii muhimu italetwa hapa bungeni ni pale ambapo taasisi husika zitakapomaliza kuirekebisha na kuifanyia kupitia prosesi zote, kwa sababu kurekebisha inahitaji wadau wazungumze, wajadili na ipitie katika wizara mbili husika na kuwatumia wadau ambao kwa namna moja au nyingine wanahusika moja kwa moja. Kwa hiyo itakapokuwa tayari italetwa bungeni. Kuhusu swala la pili, Kwamba tunachukua hatua gani kuwanyang'anya wale ambao walikuwa na passport ambao hawastahili, pale ambapo wanapokuja kubadilisha zile passport hawarudishiwi tena, wanapewa passport ambazo ni za kawaida kutokana na sheria. Hiyo ndio utaratibu ambao unafanyika.
Asante Mheshimiwa, tunakwenda Wizara ya Maji. Mheshimiwa Bilakwate.
Wananchi wengi katika jimbo la Kyerwa wanakabiliwa na tatizo kubwa la upatikanaji wa maji safi na salama, jambo linalorudisha nyuma shughuli za maendeleo. Je, ni lini serikali itatumia maji ya mto Kagera kuwapatia wananchi maji safi? Swali hili litajibiwa na
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Innocent Seba Bilakwate, mbunge wa Kyerwa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mpango wa muda mfupi serikali imetenga kiasi cha shilingi milioni 200 kwa mwaka wa fedha 2016/17 kwa ajili ya kuboresha huduma ya maji katika miji ya Rubwera na Rwenkorongo ambayo ni makao makuu ya wilaya ya Kyerwa. Kazi zilizopangwa kutekelezwa ni pamoja na ununuzi wa mabomba, uchimbaji wa mitaro na ulazaji wa bomba za kusambaza maji pamoja na viungo vyake, kukarabati tanki moja na ununuzi wa pampu mbili za kuvuta na kusukuma maji toka kwenye visima virefu viwili. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mpango wa muda mrefu kupitia awamu ya pili ya programu ya maendeleo ya sekta ya maji kwa mwaka wa fedha 2016/17, serikali imepanga kukamilisha mradi mkubwa wa maji kwa ajili ya mji wa Kyerwa pamoja na vijiji vinavyozunguka. Taarifa ya upembuzi yakinifu itakapokamilika ndivyo tutawezesha kufanya maamuzi iwapo mto Kagera ndio itumike kama chanzo au kama kuna vyanzo mbadala ambavyo vinaweza kutumika ambavyo uzalishaji wa maji utakuwa wa gharama nafuu zaidi na endelevu.
Mheshimiwa Bilakwate.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, ni mshukuru waziri kwa majibu yake, lakini nina maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa tatizo la maji jimbo la Kyerwa ni kubwa sana na wananchi wake hawapati maji hata 20% haifiki. Je, serikali inawaahidi wananchi wa jimbo la Kyerwa kama alivyojibu upembuzi yakinifu unaoendelea utakapokamilika mwaka 2017-18, serikali inaahidi kutenga pesa ya kutosha kwa ajili ya kukamilisha huu mradi? Swali la pili, hii miradi ili iweze kusimamiwa vizuri ni vizuri tukawa na wataalamu. Wilaya yangu ya Kyerwa hatuna wataalamu wa kutosha, lakini wataalamu wenyewe hao waliopo hawana vitendea kazi kama gari na vifaa vingine. Je, serikali iko tayari kutuletea wataalamu wa kutosha na vitendea kazi ili kazi isimamiwe vizuri?
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi. Hili swali lina wabunge wengi, lakini waheshimiwa, mnaona muda wetu umeshapita.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nijibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Kwanza nataka kujua kama katika bajeti ya mwaka 2017/18 tungeweza kuweka fedha kwa ajili ya ujenzi wa mradi huu ambao unaendelea kufanyiwa usanifu. Nimwahidi kwamba kazi hiyo tutaifanya ili kusudi wananchi wetu kule waweze kupata maji. Lakini katika swala la pili kwamba wilaya yake ina wataalamu wachache, ni kweli wilaya nyingi hazina wahandisi wala vifaa. Katika programu ya sekta ya maji awamu ya pili tumeweka bajeti kwa ajili ya kununua magari na vifaa muhimu, lakini pia tumeomba ajira kwa ajili ya kuajiri wahandisi wa kutosha ili kusudi tuweze kuwapeleka kwenye wilaya mbalimbali.
Mheshimiwa Ugando, Mheshimiwa Mwambe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru. Je, serikali ina mpango gani wa kutumia mto Rufiji ni kutoa maji ili wananchi wa Kibiti, Bungu, Ikwiriri, Kimanzichana, Mbagala wafaidike na mto huo?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nijibu swali la Mheshimiwa Gando kama ifuatavyo.
Swala la kutumia mto Rufiji au vyanzo vingine, haya tunafanya maamuzi baada ya kufanya usanifu wa maeneo yale tunayotaka kufanya kupeleka yale maji. Kwa hiyo tunalinganisha gharama kwa wakati ule, uwezo wa serikali. Kwa mfano, ukichukua maji kwenye mto na ukapeleka vijiji vingi au kilomita 100, gharama yake ni kubwa. Kwa hiyo lazima uangalie uwezo pia wa serikali. Kwa hiyo kama kuna uwezekano wa kupata vyanzo ambavyo ni nafuu kwa gharama, tunaanza navyo hivi. Lakini katika mipango ya muda mrefu, na tulishajibu hapa bungeni kwamba tunafanya usanifu wa kuona uwezekano wa kuchukua maji ya mto Rufiji na kuleta maeneo ya mpaka Mkuranga. Kwa hiyo jambo hilo linafanywa kazi na serikali. Muda utakapofika basi tutawajulisheni waheshimiwa bunge kama hilo linawezekana kwa bajeti inayokuja au baada ya hapo.
Mheshimiwa Mwambe, jiandae. Mheshimiwa Masale, wote kwa kifupi, maswali mafupi sana.
Mwenyekiti, kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Tatizo lililoko katika jimbo la Kwela inafanana moja kwa moja na tatizo lililopo katika halmashauri ya wilaya ya Masasi. Na tatizo letu kubwa katika halmashauri ya wilaya ya Masasi ni masuala ya miundombinu. Sisi tuna maji ya kutosha. Serikali iliahidi kutenga shilingi bilioni 1 kwa ajili ya kuleta miundombinu itakayofikisha maji katika vijiji vya Mbemba, Mbaju, Maparagwe pamoja na Chikunja. Je, serikali haioni sasa kuna umuhimu wa kupeleka pesa walau kidogo kidogo katika hii miradi ili iweze kutekelezwa mara moja?
Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge wa Masasi kama ifuatavyo. Katika bajeti ya mwaka 2016-17 kila halmashauri imetengewa fedha kwa ajili ya kuendeleza miradi ambayo ilishakuwa imeanza na ni pamoja na halmashauri ya wilaya ya Masasi. Naomba fedha hizo hatutapeleka moja kwa moja mpaka tumeagiza kwamba walete certificate, kwa sababu nyingi wameshakuwa na makandarasi. Walete certificate ili kusudi tuweze kuwalipa wale makandarasi waweze kuendelea na utekelezaji wa miradi hiyo. Kwa hiyo kama Mheshimiwa mbunge kuna mkandarasi na kuna certificate ambayo haijalipwa, niletee ili kusudi tuweze kulipa. Fedha zipo, ili hatuwezi kupeleka fedha zikakae tu. Tunataka fedha ziende na zifanye kazi.
Asante Mheshimiwa Masale.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii, na mimi niulize swali dogo tu kwa kifupi, kwa kuwa matatizo yaliyopo huko Kyerwa yanafanana sana na yaliyopo katika jimbo langu la Manyoni Magharibi. Katika mji wa Itigi hauna maji kabisa toka nchi hii imepata uhuru. Je, sasa serikali iko tayari kusaidiana na halmashauri ya Itigi ili kwa wananchi wa Itigi mjini pale wapate maji?
Mheshimiwa Waziri, majibu ni lini tu, mjibu kwa kifupi sana. Jiandae Mheshimiwa Mariam Sabah na swali la msingi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nijibu swali la Mheshimiwa Masare mbunge wa Manyoni Magharibi kama ifuatavyo. Ni kweli serikali imeahidi kupeleka maji katika mji wa Itigi na mpango huo upo. Kwa hiyo tutaendelea kufuatilia utekelezaji wa yale mambo ambayo tushakubaliana kwa mwaka huu tunafanya nini. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, naomba awe na subira, serikali itahakikisha kwamba mji wa Itigi unapata maji.
Tunaendelea.